Na kwingineko, Wizara ya Biashara na Uwekezaji inaandaa kikao ama vikao vya ushirikishi wa umma kutafuta maoni kuhusu mageuzi yaliyopendekezwa yanayonuiwa kuiainisha mifumo ya utoaji vibali humu nchini na ile ya kimataifa. Miongoni mwa mageuzi yaliyopendekezwa ni yale ya ada ambazo hazijafanyiwa mabadiliko kwa miaka 17. Kwenye kikao cha umma kilichoandaliwa mjini Embu na shirika la utoaji vibali humu nchini, katibu katika Wizara ya Biashara Profesa Erastus Gatebe alisema marekebisho hayo yataongeza uzalishaji, kuwakinga wateja na kuwezesha bidhaa za humu nchini kupata masoko kwenye mataifa ya kigeni.
The import of this is that anybody who is out there undertaking certification work or they are doing inspection work, be it inspection of roads, be it inspection of buildings, any inspection of food must be accredited. Any entity that is undertaking testing, be it a medical laboratory testing, general testing of water, fertilizer, any test, soils, so that our farmers can be sure that when they are going to plant their crops, the soils can actually take the correct kind of inputs and increase productivity.
In terms of the manufacturing sector, service sector, and as a country, for us to move to the next level of manufacturing on the product and dealing with the issues in the sector, we have to have quality products.
Criteria, procedures for the provision.